Kuna tafiti nyingi ambazo kama nani tumezifanya. Nitaanza katika eneo la utalii. Unajua utalii usipochukuliwa vizuri inaweza kuwa ni baraka lakini ikawa laana pia. Kwa hiyo tunahitaji kupreserve culture ya kwetu, taratibu, mila na desturi zetu. Kwa hiyo kwa kiasi gani zinaweza kusaidia kuleta maendeleo ya nchi, lakini wakati huo inaweza kusaidia upande wa pili. Kwa kiasi gani Watanzania wa kawaida, kwa sababu unajua usiposhiriki vizuri watu wachache sana watakuwa wanashiriki kwenye hiyo. Kwa hiyo wanaofaidika watakuwa ni wachache, makampuni makubwa ya nje. Lakini kwa kiasi gani sisi kama upande wa kwetu pia tunaweza kufaidika. Tumefanya tafiti kuhusu mambo ya ujasiriamali. Kwa kiasi gani ujasiriamali kweli unaweza kusaidia, maanake mtu asije akakopa kesho akatangaza kwamba yeye amefilisika kabisa. Kwa kiasi gani vitu hivyo vinaweza kufanyika. Tumefanya tafiti ambazo zinahusu kuhusu kwa kiasi gani Tanzania inaweza kujifunza kutoka Korea Kusini. Tulipopata uhuru mwaka 61, Korea na Tanzania tulikuwa katika level moja. Kitu gani cha ziada kimetendeka? Wenzetu wameweza ku speed up, kukimbia zaidi, na sisi bado tunakwenda mbele. Tafiti tumefanya kuhusu kilimo. Kwa kiasi gani, unajua vitu vingi unazalisha, lakini unachozalisha mpaka kinachofika mezani ni asilimia ndogo. Vitu vingi vinapotea hapo katikati. Ni kwa kiasi gani kama sisi watu wa biashara tunaweza kusaidia kwamba asilimia nyingi zikafika mezani, kwa sababu sio kweli kwamba chakula kinachozalishwa ni kidogo. Sina figa kamili, lakini najua tukikitumia vizuri sehemu kubwa itaongezeka, itakwenda itafika mezani. Matunda, machungwa yakiwepo yanakuwepo mengi kupita kiasi, lakini siku msimu ukipita machungwa yanakuwa ni bei ghali kupita kiasi. Kwa hizo ni baadhi ya kwa kiasi gani tunaweza kufanya hii vitu viwe endelevu, kwa sababu mtu akilima mwaka huu akiona hajapata pesa mwakani anapunguza juhudi, kwa sababu nisilime, nipunguze zaidi, kwa sababu inakuwa hainisaidii sana, sijapata faida. Lakini anapoacha mwakani ndio watu wote wanaacha kulima, wachache wanalima na wale wanaolima wanapata pesa nyingi. Kesho wanasema nalima mimi tena. Kwa hiyo inakuwa ni mzunguko. Kwa kiasi gani tunaweza kufanya vitu vikawa endelevu, kwa sababu tunasema pia tukumbuke kwamba viwanda vinakuwa na changamoto kubwa sana, vinakuja na uchafuzi wa mazingira, inakuja dispose ya material etc etc. Lakini vitu viwe endelevu. Endelevu maana sisi tutumie na watoto wetu na wajukuu na vitukuu na vining'ina na vilembwe, vyote waweze kutumia hiyo teknolojia.
Kwa majina naitwa Rafael Pasco Msafiri, ni mmojawapo kati ya wanafunzi niliomaliza Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2016. Nisoma Bachelor of Commerce in Finance, lakini niliamua kujiajiri katika fashion au design. Na sisi mainly tuna design nguo za kike, za kiume, tuna begi na another accessory ambazo watu wanaweza wakavaa. Tukija kwenye pointi kubwa ambayo inaongelewa kwenye hii wiki ya research na innovation, umuhimu wa research ni mkubwa kama tunavyojua maana ya research kwamba ni mtu anatafuta more ideas au anatafuta solution au anataka kujua kuhusu kitu fulani ili aweze kusolve tatizo au aweze kujua zaidi. Kwa hiyo kwa kupitia kutoka hata kwenye definition hatuwezi tukafanya fashion bila kuwa na research. Kwa sababu hata unapoona mavazi mengi yanavaliwa au bidhaa nyingi mtu wanakuwa wanavaa kwenye fashion, ni mojawapo kati ya tafiti ambazo watu walifanya. Kwa mfano tunaweza ukachukua mfano nguo watu wanazovaa sehemu labda za baridi, sehemu zenye joto, lazima wanafanya uchunguzi waangalie nguo hii tukidesign, je, itafiti kwenye hayo mazingira. Kwa hiyo huwezi kutengeneza kitu bila huwezi kutengeneza nguo bila kujua kwamba nguo itavaliwa na watu gani.